Zamani mababu zetu zamani walipelekeshwa sana, walikuwa hawajui chochote. Mababu na mabibi mliwadanganya kwa wingi sana, mnawadanganya hivi, mnawafanyia viruerue kibao, wakawa wanasikiza sikiza tu wanawaitikia. Mababu na vibabu na vibabu na vibibi na vibibi na vibabu huko mashangazi huko nyuma zamani. Kizazi cha sasa hivi sio kizazi kile. Kwa hiyo tunawaenzi babu zetu na vibibi vyetu na mashangazi zetu na mababu zetu na mababu na mabibi huko. Kizazi cha sasa hivi ndio tunawaenzi. Mimi nawapigania Watanganyika wenzangu. Nyie ndio mnaniweka hapa. Nyie ndio mmenifollow. Sio kunifollow, nyie ndio mnaniombea. Sawa? Hata nikikamatwa leo siwezi nikamlaumu Mtanganyika yoyote. Mtanganyika wa design yoyote. Nimejitolea mwenyewe kwa kulipigania taifa letu, na nawapigania Watanganyika wote ambao wanapenda haki, na vizazi vijazo na vizazi vyetu. Siwezi kusema kwamba mimi siwapigania Watanganyika, mimi nipiganie, mimi napigania hapana. Nawapigania Watanganyika wote ambao wanataka haki. Sijatumwa na mtu. Nimekuja mwenyewe kuipigania taifa langu mwenyewe. Nimeacha kila kitu mwenyewe bila kushawishiwa na mtu hata huyu mmoja. Mwenyewe sijashawishiwa. Na hata nikisema nife leo na kufa, Watanganyika watakumbuka, oh, Rachel Dangwa alikutupigania jamani, Rachel D dema alijitoa tupiganie. Hata nikameta leo na nini mkadelete namba zangu simta, hasijali, ni kawaida, wala sitomlaumu yoyote, sitomlaumu yoyote hata siku hii moja, maana nimejitoa mwenyewe kwa taifa. Hakuna mtu ananiambia Rachel lazima ujitoe, Rachel lazima ujitoe, RACHEL DANGWA sijui nini. No. Hata nikipata shida siwezi kulaumu mtu hata huyu mmoja, hata mmoja. Zaidi nitawaombea na nawapenda sana Watanganyika, nawapigania na taifa langu, nalipigania taifa langu liwe huru. Watanganyika mnaumia, mnanyanyasika huko mliko Tanzania, hamwezi mkaongea, hamwezi kusema chochote. Ndio maana baadhi ya Watanganyika wamekimbia Tanganyika yao na kukimbilia nchi jirani na magaibuni kwa ajili ya kutosemea haki Tanganyika. Wanaokamata wanakuua, wanaokamata wanakufunga, wanakuzidishia kesi ya uhaini, na wakati ni haki yako kuongea. Mimi sijakimbia, mimi ninaishi Japani miaka yote, naishi Japani. Naweza nisipiganie taifa na nisipoteze chochote kile, chochote. Mimi na nyumba yangu na maisha yangu naishi Japani. Lakini mimi ni Mtanzania, hata niishi Japani vipi, mimi ni Mtanzania jamani. Mnasikia Kiswahili changu cheja cha wewe, mimi mua kabisa mua. Kwa hiyo Watanganyika wote zaidi ya milioni 60 ninawapenda sana sana sana. Lakini wauaji lazima wakipate cha mtema kuni. Wauaji lazima wakipate cha mtema kuni, na bomu lao ninalo. Bomu lao ninalo. Nawapenda wote mnaotaka haki, upendo na amani katika nchi yetu. Tunapenda free speech. Mtu akifanya kitu akosolewe. Vyombo vya polisi nawachukia sana polisi. Sana sana sana. Manyanyaso mnayofanya kwa vyama vingine na kuwazingishia kesi za kipumbavu, nawachukia vibaya sana. Serikali itabadilika. Itabadilika. Mtapata shida vibaya. Vibaya. Hatutojali uko na nyota 100 hapa. Hatutojali uko na nyota 200 hapa. Utavuliwa na utanyongwa, unajiona hivi na familia yako. Utanyongwa, unajiona hivi. Mwanajeshi we nani? Nani huyo? Msenge gani yule? Utanyongwa we mkubwa, mkuu wa jeshi. Mkunda.
Utanyongwa, unajiona live. Wewe ni mwasi, hufai. Hufai. Mlilo utanyongwa, Mafere utanyongwa, George Bagebu mtanyongwa sana. Hamtahurumiwa na mtataifishwa mali zenu zote. Nawaambia mtakimbia nchi. Siku inafika mtakimbia nchi, na mtakapokimbia popote pale tutawafuata. Na lazima mpokonywe kila kitu, iwe Samia mpaka chupi yake tutakupokonya. Hadi mavuzi tutayapokonya, nakwambia. Ona yule kenga anayejitaga Profesa Mavi. Mavi ya chooni, msenga siye dinda. We msenge ni profesa ni kinyeo cha kuku. Choko msenge baridi. Alafu najua mimi wewe sio type yangu. Hivi wewe unaweza yani mimi. Wewe. We kuma msenge baridi wewe naye. Don't. Mimi wakina Trump, that is my type. Wakina Dangote Nigeria. Bill Gates. Ndio hivyo maana yake namaanisha. Akina Cristiano Ronaldo. Wewe. Mtoto unaniona, unanijua, unanisikia wewe. Na unajua mimi ni profesa Mavi, kichwa chenye kimekaa upande, kichwa nywele zimeyoyoma mbwa takataka, ndio hiyo miezi mitatu kodi ni hamna jamani. Unakaa nyumba za watu miezi mitatu Canada hapo. Mdomo mkubwa pa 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 kama unakunya. Msenge wewe. Leo umezalilika. Sema su nina yako. Kumamako msenge wewe kabisa. Eti Profesa Mavi. Wewe kuna Profesa Mavi anakaa anaropoka muda wote anato yuko po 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 po. Wewe. Nikawa najiuliza huyu ni Profesa Kinyeo. Nikamwambia nyewe yule Profesa Kinyeo. Mimi naambeni ukweli. Kuna mtu mmoja kaambia kaja kuniambia Rachel shikamo. Unisamee jamani. Kiingereza kingi unaweza kufikiri mtu kwamba na akili timamu. Hamna kitu kopo, hata mia hana. Wewe unachekeza miezi mitatu nakaa nchi za watu na umekaa nyumba ya mtu kabisa mwezi umekatika miezi miwili huko mtandaoni tu nachamba mimi utafuta hela. Hello. Hehe, tafuta kazi msenge wewe. Lo. Kumamako kabisa. Elon Musk yule ndo wangu. Elon Musk. Habari ndo hivyo. Kwa Tanzania yuko type yangu hata mmoja. Msiye kuniambia Lugumi, Lugumi simtaki hata kumsikia. Na siye kusema kwanza kuhusu Lugumi, sitaki. Msiniambie vya hivyo. Nishaambia kina Trump huko bwana. Piga bomu linaeleweka. Elon Musk huko kina Dangote. Na kina Chris Ronaldo. Jay-Z love him as a brother-in-law because Beyonce, she's my best friend. She's not my friend, but I love her so much. Of course, I say that. Drake. Ndiyo nampenda. Yes. Sio napenda kwamba unasema sijui nini. Hapana, nawapenda, yani watu ambao napenda kubondi nao. Sio hizo takataka eti mimi niko kwenda nyoko.